Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi alladhi amarna bid-du'a wa wa'adana bil-ijab. Taqaddasat asma'uhu wa sifatuhu. وصلى الله على خير من دعاه رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم ومن والاه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها المستمعون الكرام، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. أما خطبتنا اليوم سنعيش معكم في قوله سبحانه وتعالى: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Badala ya kuihusia nafsi ya kwangu na za kwenu katika takwa Allah, na rehma na amani ziende kwa mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anwani ya khutba: umuhimu wa kusubiri katika maisha haya tuliyokuwa nayo dhidi ya majanga na matatizo mbalimbali ambayo yanayotukuta ya kimaisha, kuanzia katika family zetu, biashara zetu, malezi na hali za jamii. Umuhimu wa subra mpaka tukaelezwa kwamba inna Allaha ma'a sabirin, hakika ya Maulana subhanahu wa ta'ala yu pamoja na wale wenye kusubiri. Allahumma ja'alna minas sabirin. Sasa kuonyesha mfululizo wa aya, Muumba akasema innama, hakika si vinginevyo, yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi, wana wale wenye kusubiri pindipo matatizo yanapowakuta, wanapozungukwa na mambo ya maisha na hili na lile na lile, lakini wakasubiri, hawa wana malipo yasiyokuwa na hesabu, wana malipo makubwa sana. Tutoke na anwani hii kwa pamoja. Tunachohusiana ni subra. Kila mmoja wetu atabaki pale subra katika engo gani? Kila mmoja wetu asubiri kwa lipi nalomsibu. Wewe na mimi ni shuhuda kwa hayo tulionayo, kuonyesha umuhimu wa subra na namna leo tulivyokosa subra, hasa kwa maisha haya leo tulivyokuwa nayo. Qala sallallahu alayhi wasallam, wa yaqulu Allahu ta'ala fi hadithi al-Quds, muumbaji wetu anasema kuzungumza na sisi, inni idha wajjahtu ila abdin min abd, hakika yangu napotaka kupeleka mtihani kwa mja miongoni mwa waja wangu. Kiona umetahiniwa, Allah kakupenda. Kiona umefikwa na janga, shukuru sana Allah kwamba kakukumbuka mja wake. Ingawa nyakati zote unakumbukwa, lakini pale unapofikwa na jambo likakunyima amani, likakutia mawazo, ukafika hadi ya kwamba kuwa na maamuzi mabaya. Leo tukumbushane kwamba katika wakati huo ipinde nafsi yako, ibebe nafsi yako, zungumza na nafsi yako, kwa sababu aliyekupa huo mtihani ndiyo yule aliyekupa nafsi hiyo, na ndiyo huyo ambaye kanipa nafsi hii na katupa nafsi hizi, na ndiyo huyo huyo ambaye kaondosha neema hiyo ambayo kwa wakati huo sasa inakupelekea kuwa katika maamuzi mabaya. Sasa Muumba anasema napotaka kupeleka mtihani kwa mmoja miongoni mwa waja wangu, miongoni mwa mitihani hiyo musibatan fi badanihi, aidha msiba, homa, aidha mtihani wowote, ulemavu. Alikuwa ni mzima leo kapigwa na stroke, alikuwa ni mzima leo kafikwa hili na lile, au fi mali, au kapewa mtihani katika mali yako. Ulikuwa ni bilionea, leo umekuwa ni ombaomba. Ulikuwa na hichi na kile, leo hali zimepungukana. Au waladihi, au Allah anasema akakupa mtihani kwa mtoto wako, mtoto kapata uenda wazimu, mtoto kapata maradhi, Aidha mtoto wako kipenzi kafa, aidha mtoto wako kipenzi kapata maradhi ni makubwa. Haya matatu lau kama utayatizama, kutahiniwa wewe katika nafsi yako, aidha mali yako, au kwa mtoto wako, aidha mke wako. Haya ni mambo ambayo yanaweza kututoa na tukafika mbali katika fikra, tukatoka katika imani, tukahangaika huku na kule. Basi Muumba amesemezana na wewe, Muumba akasemezana na mimi, akasemezana na sisi kwa kusema kwa mtihani huo uliopewa, thumma istaqbala dhalika bisabrin jamil, wewe uliopata mtihani ukasubiri kwa subira iliyokuwa mzuri, haukuhangaika, haukutafuta maneno ya kusemezana, haukwenda huku na kule. Kwa lugha nyingine leo ambayo watu wengi wamezoea kwa watu fulani kuitwa wataalamu. Thumma istakbala dhalika bisabrin jamil, kwa hilo lilopewa ukalipokea kwa subira iliyo njema, kufuata njia stahiki za kwenda nalo. Wanaljumaa, mada yetu ni subra, umuhimu wa subra kuanzia malezi, biashara, kazi, maisha na raundi zote tulizo nazo katika haya maisha. Basi kwa subira hiyo mzuri utakayoifanya, aidha ulioifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema istahyaitu minhu, binafsi naona haya kwake yeye huyo ambaye ameisubilisha nafsi yake katika majanga hayo, yauma alqiyama, siku ya kiyama, an ansiba lahu mizanan, kumsimamisha yeye katika makawanda yale ya mapimio ya matendo. Najisikia aibu sana maadamu aliweza kusubiri kwa yale yaliyomsibu katika maisha yake ya dunia. Mimi na wewe tunahusika sana. Aidha pia pakataja tena, au ansura lahu diwana, aidha najisikia aibu mimi Allah kwa mtu huyo aliyefanya subra, kumfungulia kitabu chake cha mahesabu ya matendo yake aliyoyatenda lailan wa nahara, najisikia aibu. Hamu yetu ni kuambizana na kukumbushana, lau kama tutasubiri kwa haya yanayotusibu, aidha katika ndoa zetu, biashara zetu, vyombo vyetu vya usafiri, aidha kwa jirani yako, aidha katika malezi yako, aidha katika biashara zako, ukasubiri kwa subira iliyo njema, ukapokea mtihani huo kwa subira, tunzo zako unazozipata ni hizo. Lakini moja kati ya faida katika subra, Ibn Abbas anasema radhiallahu anhu ani nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Bwana Mtume rehma yake Allah subhanahu zimfikie asema, man sabara ala adai faraidillah, aidha yule ambaye kafanya subra juu ya kutekeleza faradhi za Allah. Chukulia mfano katika hii nyakati tulionayo, ni wakati wa baridi, nahitajika kwenda kuswali. Kushika maji ya baridi si jambo dogo, lakini ukasema kwa sababu ya Allah nashika hivyo itakavyokuwa, mradi nikatekeleze, hilo kwako si jambo dogo. Ibn Abbas radhiallahu anhu anasema kwa kulifanya hilo, falahu 300 darajat, una daraja 300 za kheri kwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusubiri katika hilo. Umuhimu wa subra. Umeshasubiri mara ngapi? Yameshakukuta mangapi? Pindipo unapokuta unayabebaje? Lakini pia pakatajwa tena katika eneo la pili, wa man sabara ala maharimillah, na mwenye kusubiri katika haramu zilizoharamishwa. Usitumie ulevi na ukaisubirisha nafsi yako, usiende kuzini ukaisubirisha nafsi yako. Unavyotembea jitahidi kupunguza macho yako yasiende mbele, na ukajitahidi hilo kutokutazama vya haramu. Aidha kitu cha mtu kimekaa bure bure, uwezo wa kubeba ninao na mwenye cha kwake asijue, nikaweza kujizuilia katika hayo. Falahu 600 darajat, huyu ana daraja 600 maadamu ameweza kujikontrol katika nafsi ya kwake. Ibn Abbas akaendelea kusema, waman sabara ala almusiba, na mwenye kusubiri katika majanga. Leo wako watu katika job race zao, ukienda nakwambia mimi ni mzee wa majanga, mimi ni mzee wa matukio, kila leo linalokuja mimi ndio mfikiwa wa hilo. Na huwa akiona na wale wenzio sema bwana wa majanga sasa ndio anakuja zake, bwana wa majanga mwenye matatizo yake huyo anakuja sasa. Msiba ukachukuliwa kwa maana ya msiba na majanga mbalimbali. Pasubiri. Kuna baadhi ya watu wakifiwa wanakosa subra, maneno yamekuwa ni mengi, nitapata wapi mtu mwingine kama huyu?
Nani atanisomesha? Huyu ndiye alikuwa mtatuzi wa mambo yetu ya family, huyu ndio alikuwa mzee wa familia yetu, tulibakiwa na huyu tu. Huyu kwangu ndiye alikuwa msaada. Kwani unasahau huyu ameletwa na yule yule ambaye ni la ilaha illa Allah. Sasa pindipo anapofariki huyu ambaye kwako umeweka kwamba ni sehemu ya nguzo, baadhi ya watu hufika hati ya kujidhuru nafsi zao, aidha kujinyonga, kula sumu na mengine mengine mbalimbali, mpaka nafika wakati mtu anajigonga katika maukuta kuonyesha kwamba kilele cha kusubiri kwake kimemshinda. Sasa yule mwenye kusubiri katika yale ambayo Allah ameyaleta kwake sehemu ya msiba, falahu, asema falahu 900 darajat, ana daraja 900 kwa kuizuia nafsi yake katika msiba huo. Aidha duka lake limeungua moto, aidha flemu yake imevunjwa, mzigo wote umebebwa, aidha aliweka leo mali yake katika flemu na hii leo amekuja kufirisiwa, hakuhangaika kwenda kujigongesha katika maroli. Aidha mke wake kafa leo, akasubiri katika subira iliyo njema. Aidha mume leo kaondoka, Allah amemhitaji, hakutamka yaliyo mabaya, kafika hadi ya kusema kwamba siwezi kuishi kinyume cha fulani yule, mapenzi yangu alikuwa kwake, kujua kwangu ukubwa wangu ndiye yule, simjui mtu mwingine, pasipo na yeye manake siwezi kuendesha maisha yangu. Huko kote hukufika, umesubiri bisabrin jamil, kwa subira iliyokuwa mzuri njema yenye mafundisho ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuyafanya haya, andalio lako ni kupata daraja 900 katika khair. Waqala baadhi al-arifin, wataalamu wa majambo na pia wakasema as-sabr ala thalathati maqamat. Lau kama tuitaka hii subra leo ambayo tunaizungumza, basi ielekewe ya kwamba subra iko katika daraja tatu. Unavyojipanga kwenda kufanya subra, aidha baada ya somo hili kuniingia, hiyo subra iko katika daraja tatu. Asema daraja la kwanza, tarku shakwa, kuacha malalamiko, kuacha masemezano, kuacha masimulizi kwa lile lilokusibu. Semezana na nafsi yako, rudi kwa Mola wako, mlilie usiku na mchana. Hapo itakuwa umepata jambo ambalo ni bora kwako, kwangu, kwetu. Natoa hili mfano, ugomvi umetokezea ndani ya nyumba, mume na mke. Mume huyu amekuja kazini kwake hapa Kariakoo, yuko na marafiki zake. Suala la nyumbani linaletwa hapa, marafiki wote wanalo. Starehe zilizofanywa katika usiku ule, anakuja kusimulia uhodari wa mke wake kwa marafiki zake. Hapo naandaa nini kwa hawa wanaokusikia dhidi ya mke wako? Hilo hilo pia tuligeuze na upande wa pili kwa wanawake dhidi ya kwetu. Sasa tuitakiwa tuweni wapole, tusubirini, tupokee haya yanayotujili kwa subira iliyokuwa njema. Kwa hiyo tarku shakwa, kuacha malalamiko na lawama na masemezano yasiyokuwa ndio kwa yale ambayo yanayotusibu, kwa sababu waman shaka musibatan, yule mwenye kutangaza tangaza majanga ambayo mimi Allah nayompa, kila linalokufika liko kwa wenzio, huyo analo, yule analo, swala zile imeshamwagika, kila mmoja analo. Nazalat bihi, lile ambalo mimi nimemteremshia mja huyu. Asema faqad shakani, kwa hakika elewa mja wangu unanishtaki ni mimi, kwa sababu mie ndio niliyokupa mtihani huo, unanifedhehesha mimi Mola wako. Hili lau kama utasemezana na nafsi yako ukalificha lile katika nafsi yako, katika moyo wako, kwa namna moja aidha nyingine, maana yake pia umemstiri Mola wako kwa kule kusubiri kwako. Wayusamma sabrun jamil, yaitwa hiyo kwamba ni subira mzuri. Asema wa hiya darajatu taibin, na hiyo ni daraja la wale wenye kutubia. Allahumma ja'alna minhum. Tunaona kwamba katika eneo la pili ndani ya subira ambayo tunatakikana kuwa nayo, aridha bil maqdir alayhi, kuridhika na yale ambayo Allah amekufanyia maksio. Fulani tajiri, usiadaike na utajiri wake. Wewe ridhika na hali hiyo hiyo ulionayo. Cha kufanya, zidisha ibada, zidi kumwomba Allah. Aliyempa ndiye ambaye kakuzuilia. Sema manake maisha ni duara, leo ilikuwa ni ya kwake, kesho itakuwa ni ya kwangu. Sasa fanya subra, ridhika na hali ulionayo.
Leo naanza kuforce na kwenda kuchukua mikopo ya riba. Leo naanza kuforce nashika silaha naua watu. Ni ukosefu wa subra. Na kwenda huku na kule naua mke wangu. Naambiwa nayoambiwa na hawa walioitwa wataalamu, na kwenda kuua watoto wangu, na kwenda kuua mama mzazi, baba mzazi, na kwenda kwenye makaburi kuchukua viungo vya watu, kwenda kuchimbia vya kuchimbia kwa sababu ya kutafuta utajiri. Huo utajiri walikuwa nao, waliokuwa nao leo wako wapi? Tafika nyakati utauacha. Kanu kama kuntum wasatakununa kama kanu, mlivyo ndivyo walivyokuwa na walivyokuwa ndivyo hivyo mlivyo. Sasa ridhika na hali ulionayo, fanya jitihada ya kumwomba Allah, chakalika katika njia halali, amka usiku, semezana na Allah, ya kwako yatafunguka. Kithirisha istighfar, toa sadaka kwa kichache ulichokuwa nacho. Faman lam yardha biqada, ama yule ambaye hakuridhika kwa yale ambayo mimi kwake nimempa, walam yasbir ala balai, na hakusubiri katika yale majanga aliyompa, walam yashkur ala ni'mai, na hakushukuru kwa yale ambayo mimi nimempa, bado kaona hajapata chochote. Anasema walam yaqna bi'ata, na hakukinaika kutosheka kwa yale nilomfungulia kumpa yeye. Watu hawa tunao, tumo humu ndani na wako kule nje. Basi tukajulishwa kwa mtu mwenye tabia hii, falyakhruj min tahti samai, Muumba anatutangazia hili, na atoke chini ya mbingu yangu, ende kokote kusikokuwa kwangu mimi. Falyabud rabban siwaya, ende akamtafute Mwenyezi Mungu mwingine akamwabudia asiyekuwa mimi. Sasa tunaona kwamba madhara ya kukosa subra, tunaishi katika mazingira mabaya. Kujitengezea mifumo ya subra kama Uislamu unavyotaka, itakuwa tumetengeneza katika mazingira mazuri sana. Asema wa hiya darajatu zahidin, na hiyo ndio daraja ya uchamungu. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Eneo la tatu na la mwisho, na tukamilishe khutba ya kwanza, almahabbatu bima yasna'u bihi almaula. Katika eneo la subra anasema kupenda au kushikamana, kuwa na mahaba kwa yale ambayo Allah ameyakataza. Penda, usione kama umeonewa. Ukikatazwa katazika. Nyakati fulani mwanadamu afika pahara, sasa Allah hili nalo hakuliona, angetuachie kidogo angalau tukarelax nafsi zetu. Ilo alishajua kwamba kwako lina madhara. Penda yaliyo mazuri, penda kule Mwenyezi Mungu kukuharamishia, ridhika na hayo, pokea, hifadhi katika nafsi yako, ili mradi kutengeneza wema wetu wa dunia na akhera. Tunamwomba sana Allah subhanahu atujenge sisi nafsi zetu kushikamana na subra, atujenge sana Allah mioyo yetu kuwa katika ucha Mungu. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bismillahir rahmanir rahim. Wa lanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا استغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kwa mara ya pili naihusia nafsi ya kwangu na zenu katika takwa Allah. Tumuomba Allah atujenge sisi katika uchamungu. Ama hutuba yetu bado tubaki katika umuhimu wa subra. Tunaizungumza subra kwa sababu sisi ni wanajamii, sisi ndio wanadamu, sisi ndio wauzaji na wanunuzi, sisi ndio wanandoa, alafu sisi ndio wagonjwa ambaye tunaoumwa, na sisi ndio tunaouguza, ama sisi pia ndio wafiwa. Kwa hiyo kuhusiana subra ni jambo la msingi sana. Aliulizwa mwanawazuoni Junaid bin Muhammad, akhbirna masabr, tueleze nini subra, tutaka kujua sisi subra ni kitu gani? Na sisi leo tunaulizana subra ni nini? Sasa alipoulizwa nini subra, qala, akasema huwa an tatajarraa almararat min ghairi ta'abbus. Twazungumza subra. Subra anasema ni mfano wa kuchukua subiri katiwa katika kikombe, kisha ile subiri ukaichukua kwa mkupuo mmoja na ukaipiga kwa mkupuo mmoja pasipo na kufunga macho. Manake chukulia subiri ilivyokuwa chungu, alafu jaza katika kikombe, ukaichukua kwa mkupuo mmoja ukai. Junaid bin Muhammad anazungumza kwamba ukiitaka subra, yani ilivyokuwa chungu, basi yafanana na subiri katika unywaji wako wa pamoja. Unaonaje leo nyumbani kwako umekerwa, tena ulilokerwa yeye ndiyo msababishaji, na mapenzi yako yako kwa 100% na unamfanyia kila kinachostahiki mke wako, alafu kakufanyia maudhi tena ni makubwa, na kakushambulia kwa maneno mazito. Unaonaje pale unapoamua kufanya subra? Na wakati unapofanya subra, wenye kujua na wenye kusikia pia wanakushambulia kwamba kashalishwa madawa, sio salama, lau yale ingekuwa ni mimi tayari. Unaonaje mali yako inavyoibwa na mwizi wako umemkuta katika eneo lako, lakini ukaamua kumsamehe? Hilo unalionaje? Kwa hiyo subra ni chungu. Katika kusubiri tunayo matokeo yaliyokuwa mazuri. Al-Imam Sha'bi moja ya siku yuko katika soko, alitoka aliyetoka huko kaja akamtukana al-Imam Sha'bi, tena matusi makubwa ya nguoni, matusi yenye kuvunja adabu, lakini hakujibu chochote. Mwenye kutukana alipomaliza akaanza kurudia mle alimotoka. Mwisho wa siku amemaliza, manake hakuna neno geni. Imamu huyu alichonyanyua ni moja aidha mawili, kauli yake akamwambia, in kunta sadiqan, law hayo yatamka ni ya ukweli, liko jambo ambalo limekutengeneza mimi kuja kuniambia hilo, ndilo ambalo lililokera kwa kunifuata mimi kuja kuniambia hili. Sasa lau hilo lina ukweli ambalo limekupa sababu ya chachu ya maudhi yako kuja kwangu mimi, basi ghafara Allahu li, Mwenyezi Mungu anisamehe mimi. Wa in kunta ambia, wa in kunta kadhiban, lau ulichosema ni urongo kwa kero yako tu, kwa chuki zako binafsi. Na hali leo tunazo katika maisha yetu. Unaweza ukazuliwa jambo kubwa, unaweza ukatengezewa jungu moja kubwa kwa udugu wetu ukavunjika kwa sababu ya jungu hilo. Aliyetengeneza ni mmoja katika wanafamilia. Uongozi wetu wa taasisi, aidha masjid au pahala popote, tukaanza kuwa tuko manake faraka faraka kwa sababu ya huyo fulani kapitisha vija element vyake, hatuna maelewano, hatupendani kwa sababu ya hilo ambalo lililoletwa. Hapo panahitaji subra kubwa sana, izuie nafsi yako. Sasa asema alivyotukana kwa maneno haya, akamwambia in kunta kadhiban au in kunta sadiqan, lau uliyosema yana ukweli, ghafara Allahu li, Mwenyezi Mungu anisamehe mimi. Wa in kunta kadhiban, lau haya yana urongo ndani yake, ghafara Allahu lak, Mwenyezi Mungu akusamehe wewe. Kwa sababu gani? Washakir wasabir fil janna, mwenye kushukuru na mwenye kusubiri, hawa wote wana pahara pazuri katika pepo. Allahumma ja'alna min ahli aljanna. Kwa hiyo kusubiri kwa matatizo itakuwa tumetengeneza. Kushukuru kwa yaliyokufika ukamshukuru Allah pia umetengeneza, haujaharibu. Kuonyesha wingi wa subra, anasema mama mmoja alikwenda mbele ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alipofika kwa Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie juu yake, alimwambia ya Rasulullah, ewe mtukufu wa daraja, inni usra, Hakika yangu nina tatizo la kudondoka, nina tatizo la kifafa. Mwenyezi Mungu atunusuru na maradhi haya na mengine. Thumma atakashaf, kisha ninakashifika. Wakati ninapodondoka, nyakati zingine nadondoka mbele za watu, nadondoka katika maeneo ya soko, nadondoka mimi katika maeneo ya barabara, wapita njia wananiona, watoto wadogo, wakubwa, wazee na watu wazima wananiona. Atakashafu ya Rasulullah, ninakashifika. Sasa Mtume wa Allah asema, anta mujabu da'wa, wewe dua lako ni lenye kujibiwa, ukiomba madua yako yanapita. Sasa ud'u Allah an yafu anni, nalokuomba mimi muombe Allah subhanahu niondoshee matatizo haya, aniondoshee maradhi haya. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, in shit, ikiwa utataka, da'autu Allah lak, tamuomba Allah ili akuondoshee hilo tatizo. Lau kama utataka kama ulivyokuja nitakuombea. Wa in shit, na lau kama utataka, sabat, kusubiri, walakil janna, basi wewe mafikio yako yatakuwa ni pepo. Sasa manake choice ni mbili, aidha nikuombee maradhi yaondoke, alafu habari ya pepo ndio tumwachie Allah, aidha moja kwa moja uendelee kusubiri uteseke kwa matatizo ulionayo, lakini wewe ukifa utakuwa ni katika watu wa wapi? Peponi. Yule mama kusikia habari ya pepo akaambia, asbiru ya Rasulullah, nitasubiri ewe mtume wa Allah. Asbiru ya Rasulullah, nitasubiri ili kwenda kupata hicho ambacho ulichokitaja kwangu ni azizi. Lakini ya Rasulullah, atakashaf, ninakashifika. Basi hili tu alau naomba niombee nipate starehe hili. Akaambia sasa nitakuombea kwa suala moja, ukidondoka udondoke pahara ambako upo katika stara, usidondoke kama vile mwanzo ulivyokuwa. Akaombewa yule mama. Kuanzia pale kama maradhi yale baadhi ya nyakati anamkuta akiwa katika swala, yupo peke yake kajistiri mpaka vile mauti wake unampata. Vipi? Tunazungumzia umuhimu wa subra katika maisha haya tuliyokuwa nayo. Tumalize hutuba yetu ya mwisho kwa kuambizana. Waqala Abdullah bin Salam radhiyallahu anhu. Abdullah bin Salam anasema, idha kana yawm al-qiyama. Hapa tuzungumze na sisi ambao tunahusiana subra, wewe na mimi ambao baadhi ya majambo tumeshateleza katika subra. Abdullah bin Salam anasema itapofika siku ya kiyama, wote tumekwisha kusanywa katika maeneo kuanzia umma wa Nabillahi Adam, Idrisa na wengine wote mpaka vile kufikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku hiyo ikifika, yale magumu tuko nayo pale, jua limeshushwa kiasi cha ziraa liko hapo, Jahannam nayo pia imeshaanza kuchochewa, fukuto lake linafika, ardhi nayo pia iko katika hali ya kutetemeka, inapasuka mapande, mbingu nazo pia kule zikiwaka moto, haya na yale katika madhila makubwa yasiyo sisi katika uzoefu wa masikio yetu kuzoea. Sasa nasema Abdullah bin Salam, itapofika siku hii, nada almunadi, katika ile mahshara ambayo tumekusanya, atanadi mwenye kunadi kwa kusema liyakum ahlu sabr, katika uwanja huu wasimame wale watu wa subra ambao walisubirisha nafsi zao katika maisha yao ya dunia, hao wasimame. Badala ya mnada huu, fayaqumu nnas, watu watasimama. Fayuqalu lahum, patasema kusemezwa wao, intaliqu ila aljanna, tokeni hapa nendeni peponi. Tunaona hawa ni watu gani? Wasubra. Inna Allaha ma'a sabirina, Allah yupo pamoja na wenye kusubiri. Sasa intaliqu ila aljanna, tokeni hapa nendeni peponi. Watu hawa watachangamkia hii fursa dhahabia, wataanza kutoka mbio, wanakimbilia, hukumu bado haijapita na wengine wanaendelea kuteseka na mazingira magumu yaliyokuwemo. Hawa watu wa subra fursa hii wataichangamkia sana. Lakini katika msafara wao wanaokwenda mbele kuna kikosi cha malaika. Asema fataqulu almalaika ila aina, malaika watasema nyie mwenda wapi? Qalu ila aljanna, sisi tunakwenda peponi. Ndio majibu hayo. Kwa hiyo wakati unapofikiria kuikata subira kwamba maisha yangu sitaki kuendana na subira, basi fikiria kwamba umejikosesha kitu muhimu katika maisha yako. Umejikosesha kitu muhimu katika maisha haya ya leo na maisha yajayo baada ya leo. Sasa ambia tunakokwenda sisi ni peponi.
Qalu ila aljanna. Qalu, malaika watasema qabla alhisab, nyie mwenda peponi kabla ya hisabu. Qalu naam, ndio twenda peponi kabla ya hisabu. Qalu man antum, twataka kujua sisi ambao tumepewa madaraka aidha dhamana ya kushika haya, kusimamia haya, tunataka kujua man antum, nyinyi ni akina nani? Qalu ahlu sabr, au qalu nahnu ahlu sabr, sisi ni watu wa subra. Sisi ambao tunakwenda peponi kabla ya hesabu ni watu wa subra kwa yale ambayo tuliosubiri. Malaika wataka kujiridhisha, kaifa sabartum, vipi mlisubiri? Mtu anataka kujua manake mliendesha vipi subra zenu katika hayo maisha yenu ya kule duniani. Ndugu yangu uliokosa subra, mimi niliokosa subra, na wewe pia uliokosa subra, kifungu hichi kibebe, kiokote, kiwe ndio formula ya maisha yangu, ndani ya nyumba yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kujumuika na kwangu na jamii, kwenye kuuza kwako. Mara nyingine wanakuja mabinti wamevaa hovyo, unachokiongea ni nini kwa mteja huyo? Mara nyingine unasamehe mpaka pesa ya manunuzi, naambia nenda tu, lakini hapa niachie nambari yako ya simu, hapo nako pia subra yako inatizama. Mara nyingine wanapita mabarabarani humu, namna walivyovaa, ni imamu wa msikiti, ni bilali wa msikiti, ni muadhini wa msikiti, imani inamtoka, macho yanakwenda na aya zinamtoka. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ama Mwenyezi Mungu ni mbora wa maumbile ya kuumba. Subra yako inahitajika. Pesa zake fulani kaika vibaya, umebeba umeweka kwako, subra. Haya hata leo katika magomvi ambaye bwana, tafadhali takillaha, mche Mwenyezi Mungu, tafadhali bwana, subira minar rahman. Tunayasikia maneno haya, subira hutokamana na Allah, subira, subira, subira. Kwa hiyo kaifa sabartum, vipi mlisubiri? Basi hapa tumalize kwa kuweka mistari hii miwili ya mwisho na nukta hizi mbili za mwisho. Sema sabarna anfusana ala taati llah, sisi tulisubirisha nafsi zetu katika taa za Allah. Katika kila zuri sisi ilikuwa tunaliendea, na katika kila ovu tunajizuilia. Wasabarna anfusana ala maasi llah, na tulisubirisha nafsi zetu katika masala ya maasi, hatukuyaendea. Nafsi zinatamani, lakini tulisemezana na nafsi zetu, hatukuthubutu kwenda, hatukuthubutu kutizama, hatukuthubutu kushika wala kuviendea. Wasabarnaha ala albala, na tulisubiri sisi katika majanga mbalimbali, kila nalotufika tuliweza kusubiri. Na muda mwingi sisi ilikuwa kuzungumza na Allah, kumuomba Allah, wastainu bisabri wassala, sisi ilikuwa tuko hivyo. Basi kwa maelezo haya wanasema wa nahnu fi dunya, na ile hali sisi tuko katika dunia ambayo ilikuwa na vishawishi vingi, lakini tulizuilia nafsi zetu kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Kauli ya mwisho wale malaika naambia basi nendeni, hatuna tena namna ya nyinyi kuwazuilia. Sasa ule wakati wanapokwenda wanaambiwa kwa kusindikizwa na maneno azizi, naambiwa salamun alaikum, amani iwe juu yenu, bima sabartum, kwa yale mliosubiri mkaumia kwa muda mrefu. Fa ni'ma uqba dar, basi kuweni katika makazi yenye kudumu katika mazingira ya pepo. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqba dar. Hawa ni watu wa subra, Allahumma ja'alna minhum. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi kuwa katika watu wa subra. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين، خصوصا منهم أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات برحمتك الله يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا خيرا مخز ولا فاضح برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى بارك على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.